Sasa kama huna karama hiyo, unaweza kila siku ukisikia kuna mkusanyiko wanajadi bana, wao wanafundisha darasa bana, wewe unajua niende bana, nitafanikiwa na shida. Wewe unafikiri hapa tunagawana hela? Hapana, tunajifunza yanayotuhusu. Ndani ya kujifunza hayo ndipo tunajikomboa, na hicho ndicho kinachowaangusha Waafrika wengi. Wanapenda mafanikio ya haraka sana. Mtu anapewa nafasi, aidha anapewa udiwani, anaanza kuiba simenti, mpaka simenti. Kwa tu ni mkuu wa wilaya juzi kipindi cha Kikwete aliiba mabati. Unaiba mabati mkuu wa wilaya? Mabati. Anaiba mabati. Ni kutokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri. Wewe unaiba mabati, umepewa dhamana ya wilaya nzima, unaiba mabati. Wilaya ina miti kibao, ina madawa kibao, ina waganga kibao, unaenda kuiba mabati. Ni swala ambalo kwa kweli itoshe kueleza wazi kwamba Afrika tunastahili kuwaza upya. Tunastahili kuwaza upya. Msitegemee kuna shule mnaenda ikawafundishe kuwaza upya. Haipo. Ile itawafundisha elimu, sio akili. Akili ni baada ya kutoa kile ulichofundishwa shule, kile kinachobakia ndo akili. Sasa hiyo akili unategemea ukafundishwe wapi? Akili ni utulivu, na ndiyo maana kila siku huwa naelezea wazi kwamba tujitahidi kujifunza kutofautisha na kutambua utofauti. Unaweza ukaweza kutofautisha, ila changamoto ikaja kwenye kuutambua utofauti. Tunautambuaje? Ndipo lazima utumie akili timamu, kichwa kifanye kazi, akili isiyofikika, akili ya kutambua kwamba mtu akifa sio dhambi. Mara kuna wengine wazee wetu akishakufa tu amekata mawasiliano. We kitabu kimekuja kinakutenganisha na ndugu zako walioacha mwili, waliokufa mkiongea vizuri, alafu nakiamini tu, unasema yeye asante sana, asante. Hatutafika. Hakuna uhalisia wowote katika akili timamu unaoweza kusababisha kwamba mama yako akifa tu pap ni mzimu na usijihusishe naye, na wakati alikuzaa. Haya mambo yanatoka wapi? Ndio maana wakatunga vitabu vya namna hiyo. Hawa ili tuwapate, inabidi tuwatenganishe na ndugu zao walioacha mwili, wasiweze kupata nguvu ya kale, wasiweze kupata elimu ya kale ambayo ilikuwa inatenda maajabu makubwa. Kama nilivyoeleza kwamba hawa watu wawili walizunguka karibia dunia yote, walifika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Walikuwa wakitumia nini? Walikuwa wakitumia taaluma mbalimbali, ikiwemo taaluma ya viseke vilivyosokotwa ambayo leo wanaita ungo. Walikuwa wakisafiri na ungo, walikuwa wakisafiri kwa mguu, kwa kutembea na kwa kuvuta milima, kwa sababu ulishaenda ukarora, ukaona, yaani umetazama, umeona kiroho, halafu baadaye sasa una apply ile katika hatua sasa za uhalisia wa kuishi. Nilienda sehemu fulani, palikuwa ni mbali sana, kwa sababu uzuri hata unapokuwa umeoneshwa, unaona katika macho ya kiroho, unaona umbali, hata kama umewahi kufika, ila umbali unauona. Kwa hiyo hapo ndipo anatumia ile kanuni wanayotumia wanafizikia, distance per time. Physics iliundwa na wazee wetu, sio elimu ya wazungu. Distance per time ilianza kutengenezwa na wazee wetu katika hayo mifumo ya nini wanaita time space, ambayo ndio hiyo. Anajua kabisa naruka na ungo naenda Amerika. Kwa kawaida Marekani nikitumia ndege kawaida nitatumia masaa 18 kufika Marekani kutoka hapa Afrika au kutoka Tanzania, katika uwanja wetu wa Tanzania Dar es Salaam nitatumia masaa 18 kufika Marekani. Na hiyo masaa 18 nitakuta majira yamebadilika, kwa hiyo kule nitafika asubuhi. Sasa wale walikuwa na uwezo mzuri sana wa calculate distance per time kwa kutumia mifumo ya elimu ya kale. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanatumia viseke vilivyosokotwa. Ana set time stamps. Akisha seti ndipo hapo anatumia dakika 5 anakuwa Amerika. Anafanya yake, akimaliza anageuka. Alafu wewe unasema ni uchawi. Licha ya uchawi unasema hiyo ni dhambi. Ni dhambi wapi? Amekuzidi uwezo unasema ni dhambi. Kwa ndio maana nikasema wazi kwamba elimu za bibi na babu zetu msizitupe hivyo. Yaani kama kuna wazee wako bado wana taaluma hiyo, anza kuwachunguza polepole. Usianze kuwapa dhambi ya uchawi. Anza kufuatilia wanasafiri wanaenda wapi na wanaenda kufanya nini. Pengine baba yako ni mganga wa kienyeji, anakutana na wagonjwa wako sehemu mbalimbali.
Anapata wagonjwa wako Kongo, anapata wagonjwa wako India, anapata wagonjwa wako China, anapata wagonjwa wako Marekani wanaoishi huko Afrika wenzetu, wanahitaji tiba. Anakwambia nini shida? Oh, unajua kwanza unaweza ukafika akwambia, oh, pole sana, naona shida yako. Na shida. Anasema sasa changamoto ni nini? Changamoto mimi unajua, mbona hili ulisemi? Hilo nilikuwa nimelisahau mganga. Ni kweli kabisa na hilo. Aha. Sasa mganga, nilikuwa naomba unichanje chale ili kabisa mimi niwe nimejikinga. Anakwambia hapana, wewe umekuja kuchukua huduma, sio kutoa maelekezo. Unakaa wapi? Oh, nakaa mbali sana. Mimi hapa nimekuja, mimi ni Mtanzania lakini nakaa Marekani. Anakwambia hamna shida, acha jina lako hapa na jina la mama yako na la baba yako, nenda, nitakuja kutibu Jumamosi. Mganga, niache na hela. Acha hela, nakuja, usiogope. Asiyeelewa anaweza akasema hapa ndo nimetapeliwa. Unashangaa siku ya siku aliyokuahidi. Anajua kabisa huyu nikimtokea nikamwambia mheshimiwa nimekuja, ataokoa maisha yake, anaweza kanikimbia. Kwa hiyo mimi nitaenda nimsaidie kazi zake, ila tu nitaondoka na ushahidi. Nimwambie ile koti uliyokuwa umeivaa iko huku nyumbani, siku kirudi uje uichukue. Hey, umeichukuaje? Si nikwambia nitakuja na nimeshamaliza. Kweli anatafuta hiyo koti haioni, anasema kweli mzee alikuja. Elimu za wazee wetu sio uchawi, huo ni urozi, taaluma. Sasa nyie, ai sasa yule jamaa nasikia anaruka kwa ungo. Kwa hiyo kwani wanaotembea na gari mbona hamwasemi? Au wanaoruka na helikopta mbona hamwasemi? Ubaya tu ni kuruka na elimu za bibi na babu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni machache katika mengi ambayo tutaendelea kujifunza katika mafunzo yetu ya darasa la kujifunza ukweli wa kuishi, ili kuhakikisha basi tunaanza kuishi ukweli, tuweze kuokoa kizazi, tuweze kutoka katika hii vita, kwa sababu ni vita hakika ambayo kwa kweli tusipokuwa makini itaenda kutuharibia kizazi. Leo tumeahidiana mambo mengi mazuri, lakini pia nikiendelea kuwasisitiza, maana wengine wanaona kwamba tumeshaumia sana, Afrika imeshakuwa chini sana, Kongo imekuwa na madini mengi, imekuwa na madini ya chuma, imekuwa na madini ya bati, imekuwa na madini ya kopa, Kongo imekuwa na uranium, Kongo imekuwa na dhahabu, Kongo imekuwa na rubi, imekuwa na almasi, imekuwa na takataka zote zinazohusiana na ubora wa madini duniani. Lakini iko ndani ya Afrika, hafu ndiyo nchi pekee ambayo ina vita ya ajabu isiyoisha. Leo waasi, kesho Ebola, kesho kutwa walinzi wa amani, kesho kutwa amemuua rais. Wanauaga mpaka rais kule. Alipigwa risasi huyu nani baba yake na Jose Kabila. Mzee Kabila alipigwa risasi mchana kweupe saa 10 jioni. Wakampiga risasi kama mitaa ya Dar es Salaam. Wakasitisha uhai wake, waasi wakaondoka zao. Mpaka anachukuliwa anapelekwa Zimbabwe kuangalia jinsi anaweza kapona, hamna kitu, kaonekana amekufa tu akarudi. Kwa hiyo Kongo, ni kwa nini Kongo inakuwa na mambo ya namna hiyo? Kwa nini hayo magonjwa yasiende kwenye nchi za ajabu ajabu? Pana mali. Nchi zote zinazokaribiana na kando la mto Nile, ambao ndiko civilization ya kwanza ilipoishi, nchi za Eritrea, nchi za Sudan zimekuwa na vita ya hapa na pale. Kwa nini? Watu wanapewa msaada wa silaha badala ya kupewa msaada wa jinsi ya kujielewa, elimu, waanze kujitambua. Natamani na ninaeleza kinagaubaga nikisema wazi, hata hao waasi ambao wako porini, kama shida ni mali, wekeni silaha chini, tukae chini tuangalie jinsi tutakavyopata hizo mali wote. Sisi sote ni Watanzania, kwa nini tuuane? Wenzetu tu wameanza kupigana kidogo, hao wenzetu wazungu, Urusi na Ukraine. Makanisa ya Afrika wameanza kutangaza eti pray for Ukraine. For what? Yaani wanapigana wenzetu weupe, huku wenzetu Wakongomani wanauana. Wengine tumezaliwa tunakuta kuna vita mpaka leo hii. Halafu wenyewe hamwaombei, mnaenda kuombea Ukraine walioanza kupigana vita juzi tu. Ni mambo ya kufikiria na ni mambo ya kutafakari, kwa sababu mwisho wa siku tunaweza tukawa tunaongea kwa hasira, wengine mpaka wanasema haya mambo anasema ukweli, lakini sasa tulishachelewa Afrika, tulishadanganywa, kwa hiyo hatuwezi kurudi. Na ndio maana nikasema kwamba Afrika bado inawezekana kujikomboa, bado muda tunao, bado tuna nafasi kubwa sana, kwa sababu tunazo taarifa za elimu za wazee wetu ambazo tukizitumia tutaweza kuishi vizuri, na bara la Afrika itakuwa bara la amani, itakuwa bara itakaloiongoza dunia. Mimi nawaeleza hivyo.
Bara la Afrika ndani ya miaka 100 kuanzia leo 2020 na 22 linaenda kuwa bara la kuitawala dunia. Dunia itarudi kupiga magoti Afrika. Dunia itarudi kupiga magoti Afrika. Ninaposema hivi leo, hata kesho mtaanza kuzipata taarifa. Watu kutoka nchi zingine wataanza kurudi kupiga magoti Afrika wakiomba misaada ya Kiafrika. Afrika imekuwa ni nchi za kutoa misaada. Ilibidi tutoe misaada huko, hao ndio hawajiwezi. Afrika tuna nguvu. Afrika bado tuna ile spiritual power. Tunaposema spiritual power ni ile nguvu ya asili ya babu na bibi zetu ambayo wazungu wanaweza wasi access. Na ndio maana inaweza kafika hatua kumwambia mzungu, bana, sasa inabidi uje, nataka tusafiri, tunaenda kwa ungo sehemu fulani. Ikashindikana kwa sababu sio DNA halisi. Inamkataa. Sasa kimkataa ndo naona nasema ungo ni dhambi au ungo ni wa shetani. Shetani ni nani? Ndio maana nikawafungulia hayo maelezo yote ili muweze kuangalia kwamba kuna viumbe tunaambiwa vipo lakini haviko kama tunavyofikiria. Waafrika tunayo nafasi ya kujikomboa. Kikubwa tu tujitahidi kutambua vile vinavyotuhusu na elimu zinazotuhusu. Tuweze kutofautisha elimu na tuweze kutambua utofauti wa elimu. Isije tu ikafika hatua unaingia kwenye elimu kama unabii. Ingia kinagaubaga, ingia ujue, ingia ujifunze, uelewe, ili kuhakikisha basi inakutengenezea uokovu wa wewe na kizazi chako. Ninaposema kwamba Afrika hatujafika mbali, ninaweza nikawaeleza kisa cha kijana mmoja ambaye tumefuatilia taarifa zake, ambaye sasa ni marehemu, lakini namueleza kijana kwa sababu wakati akikamatwa alikamatwa mwaka wa 1822 kutoka katika nchi ya Gambia, ambayo hii 1822 kutoka nchi ya Gambia alichukuliwa mateka akiwa ameenda kukata miti ya kutengeneza ngoma ya mtoto wake, ngoma ya mdogo wake, not mtoto wake. Kijana huyu baada ya kuwa amekamatwa na waasi wa kikoloni wazungu, wakamteka mateka, wakampeleka utumwani, wakamuuza, na katika uuzwaji wake akanunuliwa Marekani, akaenda kutumika katika mashamba ya wazungu. Kijana huyu hakuweza kuikubali ile hali. Kumbuka ni kijana aliyetoka Afrika. Hakuweza kukubaliana na hiyo hali, yani dhamira ya nafsi yake ilikuwa bado haikubaliani na hiyo hali. Pamoja na kutumia zaidi ya siku 90, miezi mitatu akiwa kwenye meli anasafirishwa, lakini yeye alikuwa akili yake na dhamira ya moyoni mwake inamtuma bado ninaweza kurudi nyumbani, ninaweza nikarudi nyumbani na ninaweza nikatoroka. Alikamatwa mara kadhaa akitengeneza mbinu za kutoroka, akakamatwa mara kadhaa. Lakini katika kukamatwa mara kadhaa, ilipofika hatua akiwa amekamatwa mara nyingi zaidi, ikafika hatua kijana huyo akawa ametengenezewa kizuizi katika kambi aliyokuwa akifanya kilimo cha mashambani huko. Kijana huyo alipokuwa amekamatwa akiwa anafanya jaribio la kutoroka kurudi nyumbani, kukataa kazi za kitumwa, kazi za wazungu, aliambiwa chague mambo mawili. Kwa jinsi na namna ya mwandishi yeye anachoeleza, kijana yule walimuuliza achague kuhasiwa au achague kukatwa miguu, kwa sababu kazi yake ni wa kutoroka. Kwa jinsi pia na namna ya maelezo ya mwandishi, kijana yule akachagua kukatwa mguu. Alivyochagua kukatwa mguu, na picha zipo mtaziona, akiwa anakatwa mguu, hawakati kitaalamu. Yaani hivyo kama unavyokiona kibaiskeli baiskeli cha kukatia miguu watu watumwa, hawakati kitaalamu. Akakatwa miguu, akakubali kuwa kilema, akaendelea kuishi katika ukoloni, na akiwa katika mashamba hayo. Sasa ikafika hatua ni kama amekomeshwa kwa ajili ya wengine, maana yeye tayari ni kilema, kwa maana yake yeye hatakuwa na shughuli nyingi nzito, basi yeye anabaki pale pale. Lakini katika harakati hizo kijana huyo akapata tumaini jipya, akajipatia mwanamke kutoka utumwani, na yeye aliyekuwa akitumika katika mashamba ya wazungu huko Marekani. Hii ni stori za kweli, yani sio kwamba nazungumzia mambo ya historia kama wenzetu wanavyotuambia historia zisizokuwepo. Kijana huyo alipokuwa amefika katika sehemu hizo, akajipatia tumaini jipya. Akapata mke, akajitwalia mke. Alipojitwalia mke, akazaa mtoto. Alipozaa mtoto mwanamke, akamuita jina lake Kiz. Maana ya Kiz kwa lugha ya Gambia, ambako ndiko alikuwa ametokea Afrika ya Kati. Tunaposema Gambia na Zambia ni nchi mbili tofauti.
Kwa hiyo hiyo Gambia, neno Kizz linakuwa lina maana ya kubaki, na alimuita mtoto huyo hilo jina akiwa na maana kubwa sana kwamba endapo hata kama watakuwa wamesema na yeye mwanangu inabidi achukuliwe utumwani, basi yeye ili jina tu la Kizz, wazee, bibi na babu zangu wakatende kupitia jina hili, abakie asiondoke. Lakini wakaendelea kuishi, wakakua, akakuwa yule binti. Kwa bahati mbaya, bwana shamba aliyetambulika kwa jina la William akaingia mahusiano ya kimapenzi na huyo binti, akamhamisha, akampeleka katika sehemu nyingine, mashamba mengine, kwa sababu wao walikuwa wakisimamia mashamba. Alipoenda kusimamia mashamba mengine, kwa bahati mbaya sana mawasiliano yakawa hamna. Kama mnavyojua kwamba mwaka wa 1822 mawasiliano kidogo yalikuwa ni mtihani. Kwa hiyo katika miaka hiyo, pengine ndio inaelekea miaka 1836 baada ya kuwa amepatikana mtoto huyo. Basi wameishi hivyo bila kuonana kwa muda mrefu, na ikafika hatua yule binti akaamua naye kufuatilia alikotokea. Akafuatilia, akafuatilia, akagundua kwamba baba yake tayari alishafariki, ambaye kijana huyu nayemzungumzia ni Kunta Kinte. Kunta Kinte ndiye kijana nayemzungumzia aliyeingia utumwani mwaka wa 1822, ambaye alimzaa huyo mtoto aliyeitwa Kizz, ambaye huyo Kunta Kinte ni jina lililopewa na boss, ambaye ndio tunaita bwana wake wa kule shambani, wale wanaosimamia mashamba, ambao huku waliambiwa ni bwana, bwana, bwana wa mbinguni, bwana wa majeshi. Na wakati kwenye kitabu cha Biblia kinaelezea pia kina bwana ni wengi, na walikuwa ni wale wasimamizi waliokuwa wakisimamia kazi. Basi yule bwana wake ndo akamuita hilo jina la Kunta Kinte, lakini yeye jina lake halisi alikuwa anaitwa Toby. Alikuwa anaitwa Toby. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, yule binti alivyorudi akakuta tayari baba yake Toby alishaacha mwili na ameshazikwa. Akatengeneza mfumo katika mfumo wa kaburi lake, akaweka alama katika kaburi la baba yake. Alipoweka alama katika kaburi la baba yake, akaanza kufuatilia historia inayomhusu. Alipofuatilia na kufuatilia na kufuatilia, akagundua kwamba baba yangu alikuwa ni Mwafrika kutoka Gambia, ambao ni Afrika ya Kati. Basi binti huyo akaanza kutengeneza maelekezo, ndipo ikafika hatua akapata taarifa za ukweli na uhalisia, akawapata ndugu zake, na ndipo hapo historia yake ilipoandikwa kwenye kitabu au riwaya inayoitwa The Root. Kwa wale ambao mnapendelea kusoma vitabu vya riwaya, riwaya ya The Root ndio inaelezea maelezo hayo. Ni story ambayo hakika inatuonesha wazi kwamba usikate tamaa, hata kama umegundua uko mbali kiasi gani, huna sababu ya kukata tamaa. Tukiangalia maisha aliyoishi huyu ndugu yetu Kunta Kinte, ni maisha ambayo yalikuwa ni ya kukatisha tamaa. Umesafiri miezi mitatu, siku 90 ndani ya meli, achilia mbali barabara, ndani ya meli siku 90. Lakini yeye bado alikuwa anafanya majaribio ya kutoroka, na dhamira yake ilimtuma atarudi. Lakini ona amerudi kwa sura nyingine, maana mtoto aliyemzaa ndiye aliyefika hatua mpaka karudi akajua kama alitokea Gambia mwaka wa 1822. Na ndio maana nikasema Waafrika tunaweza tukahisi tumefika mbali sana. Tunaweza tukahisi sasa tumepotea kwa namna ambayo hatuwezi kurejea na kurudi katika uhalisia, lakini kumbe bado nafasi tunayo, bado tunaweza tukajikomboa, na bado maisha yanaweza yakawa sahihi na tukaendelea kula mema ya nchi. Lakini vivyo hivyo, kisa kingine cha kijana mmoja kutoka Marekani pia, yeye jina lake anaitwa Ben Carson, sijui kama mliwahi kumsikia au mliwahi kumsikia, ambaye ni mwanasayansi nguli aliyefanikiwa kufanya operesheni ya kwanza ya kutenganisha watoto pacha waliozaliwa wakiwa wameungana. Huyu kijana Ben Carson amekuwa pia ni mmoja kati ya waliowahi kugombea urais katika nchi ya Marekani. Ni juzi tu kipindi cha kina Trump, si miaka mingi hivyo. Huyu Ben Carson yeye alikuwa na mdogo wake wakiwa wanaishi familia ya baba na mama, lakini kwa bahati mbaya baba yake na mama yake wakafarakana. Ninaposema kufarakana ni kuachana kabisa, kila mmoja aishi sehemu yake. Lakini katika harakati hizo mama aliamua kuondoka na wale watoto wake wawili ambao ni Ben Carson pamoja na mdogo wake. Basi wameishi hivyo katika maisha ya taabu, huku wakiendelea kufanya vibarua vya hapa na pale kuweza kupata riziki ya kujikidhi yeye pamoja na watoto wake wawili. Lakini pia kwa bahati mbaya nzuri, mama akawa amepata mwanamume mwingine sehemu nyingine ya jimbo la New York. Alipopata mwanaume mwingine jimbo la New York, ikafika hatua sasa akaenda huko kuishi na huyo mwanaume mpya akiwa na wale watoto wake wawili.
Ben Carson pamoja na mdogo wake. Baada ya kuwa amefika kule, wakaanza kuingia shuleni, maana walikuwa wameshaanza kusoma soma, na kwa bahati mbaya katika maeneo waliokuwa wamehamia pale Marekani, wakaonekana darasani ndo hawaelewi kitu chochote kabisa. Yaani kila mwalimu anapokuwa ameuliza, basi wao ndio akili zao zilikuwa chini na zilikuwa zimedumaa. Na si kwamba zilikuwa zimedumaa, ni kutokana na elimu walizokuta kule, zilikuwa sio elimu walizowahi kuzisoma. Kwa hiyo kwao ni mpya. Yeye na mdogo wake ndio wanakuwa wa mwisho darasani. Sasa ikafika hatua Ben Carson akaamua kuchagua benchi ya nyuma au anakaa nyuma. Kwa sababu unajua ukiwa unakaa mbele mwalimu akiuliza tu swala na kuuliza wewe. Kwa hiyo Ben Carson akachagua kukaa benchi la nyuma, na wakati fulani akiwa anaendelea kujisomea, walimu wakamuita mama yao ambaye ni kama mzazi wao kuweza kujadiliana nao kuhusu watoto wao. Mama yao akapewa maelekezo ya kuwapatia nafasi na muda wa kujisomea somea. Ikafika hatua mama akapiga marufuku TV ndani, ile michezo ya TV na vitu vya namna hiyo, ili wapate kujisomea. Ben Carson akaanza hatua za mwanzo katika usomaji. Akaanza kujisomea na mdogo wake, wanaingia kwenye maktaba mbalimbali wanasoma. Lakini wakati siku moja akiwa kwenye maktaba akakutana na mwalimu mmoja ambaye alikuwa ametokea jimbo alilokuwa akiishi mwanzo. Hakujua kama alitokea sehemu hiyo. Basi alivyo akamfuata akamwambia, tafadhali wewe ni nani? Akamwambia, mimi ni mwalimu ninayehusika na masomo ya miamba. Ninaposema somo la miamba ninamaanisha geology, masomo yanayohusiana na jiografia ya miamba, haya mambo ya geology, kuangalia mali zilizoko ardhini. Aha, okay. Akasema naomba unifundishe, naomba unifundishe na mimi nifahamu hayo masomo. Huyu Ben Carson akambana yule ambaye ni mwalimu. Akamwambia sawa, ukipata nafasi tutakuwa tunaonana, tukija maktaba huku kujisomea, basi nitakuwa napata muda kidogo na kufundisha na wewe. Lakini pia akamuomba nifundishe na masomo, mimi kule shuleni nadhalilika, napata aibu, sielewi chochote. Sielewi chochote. Kitendo cha kugundua sielewi chochote ni moja pia kati ya hatua ya kufanyaje, ya kujikomboa. Maana kuna mwingine haelewi, halafu hataki kuelewa, kuwa muwazi kwamba haelewi ili asaidiwe. Akasema okay, hayo yote tutafikia. Imeenda hivyo, akamfundisha mambo ya miamba, akamfundisha mambo ya geology, akamfundisha, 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 akawa anamfundisha na masomo ya darasani. Ben Carson akarudi darasani, akawa anaendelea na wenzake masomo kama kawaida. Baada ya miaka kadhaa kupita, yule mwalimu akawa amepangiwa kwenda kufanya presentation. Ninaposema presentation ni kama maonesho ya masomo hayo ya miamba katika jimbo alilokuwepo huyu Ben Carson alipokuwa akisomea. Na akachagua kwenda katika shule aliyopo Ben Carson, yeye hajui. Alikuwa ni mwalimu mwingine tofauti na yule aliyemfundisha Ben Carson. Sasa baadaye alivyoingia darasa la kina Ben Carson, Ben Carson akiwa nyuma, yule mwalimu ambaye ni mwingine tofauti na aliyemfundisha Ben Carson ambaye ni mwalimu wa miamba alikuwa ana jiwe. Akasema, jamani, nani anafahamu hili jiwe? Anyoshe mkono au asimame aweze kujibu ni jiwe la aina gani. Watu wote wakawa kimya. Ben Carson akiwa analijua vema lile jiwe na akiwa anajua sifa za jiwe hilo. Akauliza mara ya pili. Watu darasa zima wakawa kimya. Ben Carson analijua lile jiwe na akiendelea kuangalia mfumo wa lile jiwe. Alipouliza mara ya tatu, Ben Carson akanyosha mkono akiwa nyuma ya benchi. Akasema, niko tayari kujibu swali hilo mwalimu. Darasa zima lilimgeukia Ben Carson na kuanza kuguna. Lakini Ben Carson alitulia akijua kabisa hapa ndipo sasa na mimi umaarufu wangu naenda kurudi. Ben Carson akasema, akamwambia njoo mbele. Akaenda Ben Carson katika ubao akachukua lile jiwe, akamwambia hilo ni jiwe linaloitwa jiwe fulani. Akaangaliana na wale walioko kwenye darasa, akamwambia mpigieni makofi huyo. Wakampigia makofi Ben Carson, akamwambia njoo mbele, naomba tuelezee hili jiwe kazi yake ni nini na lina sifa gani. Ben Carson alishusha kwenye ubao kama mwalimu, na baada ya hapo akapewa mrahaba, zawadi ya ushindi wa kuelewa kati ya darasa zima. Yeye akawa ameelewa jiwe ambalo hawakujua wengine wote, na akaahidiwa kula naye chakula cha jioni. Na hata huyo mwalimu akasema sina sababu ya kufundisha tena, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nimeahidi kukifundisha Ben Carson mwanafunzi mwenzenu Tayari ndicho alichofundisha, sina cha kufundisha tena. Huo ndio uhalisia na hizo ndizo sifa za hilo jiwe. Hii jiwe linaitwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni mbaki na amani. Mimi nimeshamaliza na Ben Carson amemaliza na nimempa coupon ya kuja kula na mimi chakula cha jioni.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.